Askari wawa kwambia njoni wanangu.
Akafanya kile ambacho Shomari Kapombe amekuwa akikifanya mara nyingi, akanyanyua macho akapiga pasi ile upinde wa mvua, unaweza ukasema mabeki wote wawili wakashindwa kuufanyia kazi ama kuudhibiti ule mpira, ukamkuta John Raphael Bocco
Wanda Heleko anaweka kona ndefu ile, ameukuta mpira ule Ndlovu. Ndlovu anamimina nyingine tena ndani kule, cheza Jan, achia mkwaju kule, 1-1. Mbabane Swallows ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wanachomoa bao. Cheza shuti kali sana Sibiniso, mlinzi yule ambaye alisogea mbele. Wako uwanjani hapa wanaendelea kushangilia. Yule ni Nzambe, yule Guvani Nzambe, mlinzi wa kushoto.
ambalo ama jaribio ambalo wamelifanya kwa
Clatous Chama ameshaitupa katika nafasi nzuri. Oko ameshaingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Simba 1, Mbabane Swallows 1, na Simba anapata penalty.
pasi kijiko ile, pasi ndefu, Emmanuel akaumiliki mpira na Sandanoze Masabera alichokifanya ni kucheza mguu wa Emmanuel Okwi na sio mpira. Okwi aliuweka mpira pembeni.
Anaangalia mwamuzi anasema piga. Wow! Papa John Raphael Bocco anafunga bao la pili kwa Simba, na huwa wanasema kata haipunguzi uzito wa mzigo. Hapa Bocco alifunga magoli mawili, na leo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza, ingawa
Bocco bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kuvunja kile ambacho alikifanya mwanzo. Funga vizuri, yes.
ameshaifikia rekodi yake katika mashindano ya kimataifa, ingawa ni mashindano mawili tofauti, akiwa na Simba sasa.
Ya ameshafikia, ya ameshaifikia na win mipira mingi hapa kwenye eneo la kati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafidi.
Goalkeeper amesha yes! MK14, MK14 anaziba macho yote. Wanasema mgagana upwa huwa hali wali mkavu, na ngoma ya kwa mwenyekiti huwa haina ukomo wa muda, na kumruhusu afunge goli kutokana na pasi ya Rich McGrace.
Back pass ya Duke McRae kwenye eneo la kati ukafika vizuri kabisa kwa Sanda Masabera, akaleta mbwembwe na pichi ikampokea baada ya kuanguka. Kilichofuata kutoka kwa Meddie Kagere, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia ya Kenya na APR ama Apere ya kule Rwanda, anamaliza kama ananawa hivi, na kwa safari hii sio jicho moja, ni macho yote mawili kwamba sioni.
HD Hassan Dilunga anapiga pasi HD Triple C Chama! Hello! Hello! Kuna mtu anateseka. Kuna mtu anateseka. Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Models, mwekezaji wa Simba akiwa na kaimu rais wa zamani Try Again Salim Abdallah, wanafurahia uwanja sasa umelipuka kwa shangwe. Ni mwamba wa Lusaka, Triple C the wonderful boy.
Hahitaji dakika nyingi Hassan Dilunga kukuonesha kwamba ni mchezaji wa kiwango gani, na the brain ama akili Triple C Clatous Chota Chama anafanya receiving bora kabisa katika 18, anampindua mmoja na kumchagulia Masabera mpira kwa kwenda, anatanua uongozi kwa